Bado ni mitandao, mimi sitakudanganya. Mtandao ndio mtu atakuona akupe show.
Ndio.
Mtandao, wale mashabiki peke yake wanaweza wakakupa pesa kupitia ule ule mtandao.
Kuna wale wasanii ambao nimeweza kuzungumza nao na wengi walikuwa wanasema kuwa in this media industry kuna kuwaga na wale watu wanajiita gatekeepers ambao wanazuia wengine. Umepatana nao?
Kwenye entertainment kuna mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi sana. Ushasikia, ushawahi kusikia Tanzania kuna msanii ametoa nyimbo, lakini kwa sababu ni mzuri na yule msanii ambaye anajulikana amemuona yule msanii ni mzuri, so the only way unaambiwa anaenda kwenye radio station zote anamwaga hela, yule msanii asichezwe, maana akichezwa atakuja anizibe mimi.
Mchezo.
So iko
Sasa tunaona wale wale ndio wale wale ndio wapo.
wale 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 wale.
Ndio. Asante sana. Na kwako Java, unajua leo ni siku yako kubwa kuweza kupatana na msanii tajika NYOTA NDOGO. Wewe una matazamio yapi, una maono yapi mwaka huu ukiwa unapatana na msanii huyu?
Mi kwangu yani ni furaha, yani zaidi ya furaha tuseme kukutana naye. Najua nimepata experience mpya pia kwake, yani kwa sababu yeye ameona mengi, ajua kuna mambo ameelezea, mi pia nilikuwa siyajui, sasa hii nimeyajua sasa hii. Kwa hivyo yani kwangu ni zaidi ya furaha yani, na pia naendelea kujifunza mambo mengi kutoka kwake.
Ndio, ukisema kando na furaha, wajua ukipatana na mtu kama huyu ambaye ni tajika, anajulikana, kuna kile kitu ambacho wewe mwenyewe yani unakitaka, ulikuwa hutaki kifanyike, lakini kwa sababu umepata mwanya kidogo, ungetaka kifanyike nini?
Mimi kufanya kazi naye yani, hicho ndo kitu yani natazamia sana. Kipata hiyo nafasi ya kufanya kazi naye nitashukuru sana yani, na naamini yani hiyo kazi itakuwa kubwa sana kwa sababu yeye mwenyewe ni mkubwa pia.
Ndio.
Na mimi pia najua yani ango ni hiyo hiyo yani, najua ngoma itakuwa kubwa sana tukifanya.
Ndio, asante sana. Umesikia akisema kuwa anatamani sana kuweza kufanya kazi na wewe. Kabla tujafikia hapo, wewe mwenyewe kama NYOTA NDOGO umeweza kufanya kazi na wasanii wengine, wasanii chipukizi, ama taratibu zako wewe zinakuwa namna gani?
Taratibu zangu mimi ni mtu ajue kuimba tosha, silipishi kolabo. Tuingie studio pamoja tufanye mziki, na nataka kujua after amefanya huo mziki nini next, kuna video ni nini amepanga kufanya na sauti yangu. Hivyo ndo naweza kusema, kwa sababu mi nimefanya nyimbo unaijua, furaha yangu na video imeisha.
Ndio.
Umeona, nafikiri hata leo kuna uwezekano video ikawa kwenye YouTube, video imeisha. So utoe nyimbo, utoe na video. Challenge nyingi, kwa sababu tukifanya nyimbo lazima tutafanya challenge ndio watu waweze kusikiliza ile nyimbo, kuwalazimisha hiyo time ako nayo.
Ndio.
Umeona? Mimi nina time, sometimes niko na time, saa nyingine sina, kwa sababu nina mambo mengi ambayo nayafanya. Lakini tukipanga tuseme Monday, Tuesday, Wednesday tuiweke ya kufanya challenge peke yake. Leo tutafanya wapi? Tutafanya kwa wale mabati. Kesho tutafanya wapi? Tutafanya pale Siandae. Hii ya kesho kutwa tutavua nguo, tutavaa nguo nyingine, tutafanya mahali pengine. Hivyo challenge za kusukuma. Lakini mtu akisema amerelax, pengine kwa sababu nimefanya nyimbo na Nyota, sisi wenyewe tuna struggle.
Kwa hivyo si matarajio kuwa akifanya nyimbo na wewe itatoka.
Itatoka
Kwa hivyo kuna zile hatua.
Yes, kuna hatua. Yaani kwa ufupi ndo pale nakwambia media zimebadilika. Wewe fanya, alafu sasa fanya challenge kwa sababu umepewa mitandao ya kijamii, jisukume.
Ndio.
Hiyo ndio njia ya kujisukuma.
Ndio, asante sana. Tumeweza kumsikia Javan Mpambe hapa akisema kwamba angeomba kufanya kazi na wewe. Jambo hilo unalichukuliaje?
Mimi sio baya kwa sababu ni sauti nimepewa na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Why not? Tutafanya kazi na yeye.
Ndio. Asante sana. Na basi mpenzi mtazamaji, hiyo tunaendelea na mahojiano mubashara, na kama ulivyosikia kutoka kwa msanii tajika, msanii mashuhuri NYOTA NDOGO, ni kuwa ameweza kukubali kuweza kufanya mahojiano ama kuweza kufanya ile kolabo na msanii Javan Mpambe hapa. Na jaribu tu, furaha yako ni vipi sasa leo hii tarehe ngapi? Tarehe 27 mwezi wa Novemba umeweza kukubalika kuweza kufanya kolabo na msanii tajika, unajihisiaje na utamwambiaje?
Mi namwambia tu nashukuru, najua kazi vile amekubali tutafanya kazi. Mi nitafanya bidii yangu yote vile amesema kwenye mitandao wapi, TikTok challenge, yani hata kama ni kila siku challenge tutafanya, ili mradi yani kazi iende mbele, kwa sababu siku hizi wajua, naona mitandao ndo kusema siku hizi.
Ndio, ndio.
Yani ukitoa nyimbo ukilala tu, yani haiwezi enda mahali hata kama ni kali. Mwisho wa siku kupush kazi yako ndo utaenda mbali.
Ndio. Ndio, ukisema mitandao ndio kusema, tukiweza kuangalia mainstream media, ushawahi pata mahojiano na mainstream media
Mainstream media ishawahi kwa kupata mahojiano kidogo,
na yalikujenga?
alinijenga, walinijenga kwa kiasi chake.
Ndio, asante sana. Na kwako wewe Nyota, wajua tunaona wasanii wakienda katika redio, katika TV, katika mainstream media. Kwako katika ile experience yako, je, mainstream media zina uwezo wa kuinua msanii na kwa sasa zinapaswa zifanye nini ili ziweze kukua mstari wa mbele kuinua wasanii wetu?
Ile kitu mimi naweza kusema, sijui kama hapo sawa, jua lanichoma sana. Ile kitu mimi naweza kusema, kusaidia ni kucheza nyimbo. Kusaidia sahii ni wewe unasukuma nyimbo yako, watu wanaenda wanasikiliza nyimbo yako kwa wewe vile ulivyosukuma nyimbo yako.
Ndio.
Ikiwa utaweka nyimbo kwenye TikTok ama utaweka nyimbo kwenye Spotify Mdundo na hautasukuma watu kwenda huko kusikiliza nyimbo zako, haitakulipa. Lakini the more unasukuma nyimbo zako mwenyewe zitajisukuma, kwa sababu ile kitu naweza kusema bidii iko kwako wewe mwenyewe.
Ndio, unajua kuna baadhi ya wasanii ambao wanalaumu watangazaji, wanalaumu redio kwa kutocheza miziki zao, kwa kutowainua. Je, hiyo ni sawa ama shida iko wapi hasa?
Ndio maana nikasema kuna corruption kwenye media houses.
Ndio.
Watu wengine wanacheza marafiki zao, hawachezi talent, wanacheza na marafiki zao ama wanalipwa ndio wacheze. Umeona, mimi sijawahi lipa redio, lakini kuna wasanii washaniambia, oh, tunaambiwa tutoe hivi tufanye hivi ndio tuchezwe. Umeona? Ndio maana nikasema saizi hata msanii akisimama aseme analaumu redio, bado mimi nitamlaumu yeye, kwa sababu kuna sehemu zingine mbali na redio. Kama redio unaona haikuchezi, utaketi nyumbani ulie, usilie, kwa sababu tayari tumeshapewa. Unaona kama kitambo mimi nilikuwa nikiandikwa kwenye gazeti nalia, hata kabla nijue nimeandikwa nini, bora niambiwe tu nimetokea kwenye gazeti.
Utokea unapigiwa simu bila pressure.
Gazeti likiandika urongo mimi nalia. Natamani hawa watu ningekuwa naweza kuongea na Wakenya wakaona kile ambacho kimeandikwa hapa sio cha kweli, lakini nilikuwa nitawafikia vipi? Hakuna. Lakini sasa hii wacha media, wacha gazeti iandike vibaya kunihusu. Naenda kwa Instagram, naenda Facebook, naenda naongea na mashabiki, wanajua upande wangu na hiyo story imeisha.
Unasema imeisha.
Kwa hivyo unaona kuna time nilikuwa nataka, kuna story nilikuwa nataka ichapishwe. Nikafuata presenter mkubwa sana Kenya, si Mombasa, presenter mkubwa sana Kenya wa redio.
Wa radio TV.
Nikajua huyu akisema tatizo langu Wakenya wote watasikia, na nilikuwa namuamini sana. So nikafikia producer wake. Producer ndo namwambia, producer anaongea na huyo jamaa waone kama story yako wataifanya, kwa sababu nilikuwa na depression.
Ndio, ndio.
Nilikuwa nataka niitoe, niongee, watu wanielewe, lakini wakakataa kufanya ile story. So unaona hawakujua mimi niko vipi wakati nimepiga nataka kutoa ile story.
Ndio.
Lakini baadaye nikajiambia, si page yangu ya Facebook na Instagram ni kama TV, na watu wengi, wacha hii story nifanye mwenyewe. Nilifanya mwenyewe, nilikuwa nataka hii story iende Kenya, lakini hii story ilienda East Africa, hii story ilifika paka South Africa.
Stop.
Kwa hivyo yule ambao unamtegemea ndio akutoe, wewe una nguvu zaidi ya kufanya zaidi yake. So ilifika mwisho wa siku ile story wakawa wananipigia sasa, wow, nilipigiwa story na media houses zote za Kenya na Tanzania kwa sababu ya ile story.
Mshindano.
Kwa sababu gani? Mtandao una nguvu kuliko vile tunavyofikiria.
The power of social media.
Yes. So waweza hitaji presenter na huyu presenter asikusaidie, kumbe we mwenyewe una uwezo wa kujisaidia.
No.
Toka hapo nikajua kweli mtandao una nguvu. Sitakataa kupeleka nyimbo zangu kwenye redio, Eti kwa sababu mtandao una nguvu, nitaupeleka, lakini kuna wao kuukubali na kuukataa. Wakiukataa, una sehemu nyingine ya kusukuma. Yaani tuseme wazungu walijua ipo siku Kwa sababu mimi ni msanii wa zamani.
Walijua ipo siku itahitajika. Ndio.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kimeniweka mimi mpaka saizi na maintain?
Bado uko relevant up to now, yeah.
Naweza nikawa mimi sio msanii ambaye ni mkubwa saizi kwa Mombasa ama kwa Kenya, lakini msanii ambaye ukisema Nyota Ndogo watu wanamjua kwa sababu ya mitandao.
Ndio. Ndio.
Bila mtandao ningekuwa nimesahaulika.
Mtandao
Na pia mtandao uko na bado kuna watu hawajui kuutumia ambao ni wenzangu wa enzi hizo wamepotea.
natumia vizuri. Bado wanategemea zile concert shows
Wamepotea, yani hawako kabisa, wamepotea, hawako. Kuna wasanii wa enzi zangu
au wako wenye mlianza nao huu wakati.
wamepotea kwa sababu pia hawajui kutumia mtandao. Kwa hivyo mtandao una nguvu mwisho wa siku.
Ndio, wajua kuna maswali nataka nikuulize hapo kuhusiana na mtandao, lakini kabla sijafika hapo, ningependa tu kukuuliza Javan Mpambe, kwanzia uanze muziki, je, umeweza kutengeneza pesa katika muziki?
Nishatengeza pesa kidogo, nishatengeza.
Ndio.
Kuna show nilifanya Mombasa hapo kidogo iliniingizia kitu. Pia kwenye platform ya tuseme Mdundo, Mdundo pale watu wana download sana nyimbo zangu.
Yeah.
Nimepata kitu pale pia.
Ndio.
Yaani nashukuru, yani kile napata kidogo sawa. Yote nikushukuru tu.
Ndio, asante sana. Amesema ameweza kutengeneza pesa. Kwako wewe kama msanii tajika, msanii mashuhuri, tutajie tu njia zipi msanii ama wasanii chipukizi wanaweza kuzitumia kupata pesa?
Bado naweza kusema ni kujisukuma kwenye mitandao.
Bado ni mitandao.
Bado ni mitandao. Mimi sitakudanganya, mtandao ndio mtu atakuona akupe show.
Ndio.
Mtandao, wale mashabiki peke yake wanaweza wakakupa pesa kupitia ule ule mtandao. Umeona? Cause mimi nilienda live TikTok na bendi tukifanya mazoezi na watu wakafikiri tunafanya performance. So wakawa wanasema tuchezee watu na viatu nikiwa TikTok.
Wow.
Tuchezee watu na viatu. Na mimi sichezi watu na viatu, sitofanya mazoezi. Lakini kama unataka kuchezea watu na viatu, wanunulieni hao wazee supu. So after tumemaliza mazoezi live, wale wazee walikuwa washatumiwa 7,000 na watu wa TikTok.
Wow.
Ndio maana nasema TikTok, Facebook, wale mashabiki wenyewe ndio watakao kutunuku wewe.
Ndio, kwa hivyo tuseme katika mitandao kuna njia maalum ya kupata pesa kwa TikTok na Facebook ama ni kutegemea tu mashabiki?
Ni mitandao tu. Yes.
Kuna ile monetization ama msanii afanyaje?
Unajua ukienda live kuna pesa unatumiwa na TikTok, mbali na watu kukutumia.
Watu kukutumia.
Facebook bado hatujaingia kule, lakini tunakaribia. Instagram bado, lakini sasa unaona kama mimi siwezi kukuambia kwamba mimi natengeneza pesa na muziki. Nitakuwa nakudanganya, mimi natengeneza pesa na chakula. Kwa sababu last show nilipiga ni December last year. Sijapiga show hadi leo. Kwa hivyo mimi nategemea nini? Nategemea hoteli, nategemea na hizo pesa kidogo, kwa sababu tunasema ni pesa kidogo kwenye mtandao, sio pesa nyingi, ni pesa kidogo, lakini at least ile pesa itafika.
Tafika.
Lakini si unaona kuanzia Januari mpaka hii Disemba tunaingia, sijawahi piga show. So mimi ningekuwa naishi na muziki ninge survive aje?
Ingekuwa ngumu.
Ingekuwa ngumu. So ni watu wacheze na mitandao, hapo ndo mimi nitabakia.
Cheze na mitandao. Mcheze na mitandao. Ndio, na unajua siku hizi tunaona miziki inakuja ikipotea, miziki inakuja, yani haiko sustainable. Tatizo inaweza kuwa ipi?
Tatizo ni kwa sababu nyimbo ambazo zinaimbwa ni nyimbo za wakati huu peke yake. Ni nyimbo ambazo zinachukua 3 months, mwingine anatoa hii inasahaulika. Kwa sababu watu wanaona ndio njia ya kutengeneza pesa haraka.
Haraka, ndio.
Na pia nyimbo zenyewe ukizisikiliza inakuwa ni nyimbo ambazo zinasikilizwa na baadhi ya watu, sio watu wote.
Ndio.
Umeona? Kwa hivyo nyimbo ya kusikilizwa na baadhi ya watu huwa ni nyimbo ambazo hazikai. Ni sawa hiyo miezi 3 ama 6 ambayo nyimbo yako imehit, watakana ufanye kitu cha maana, maana utapata shows, lakini ujue miaka 2 hii nyimbo itakuwa imesahaulika.
Ina trend.
Kwa hivyo ni kama watu this generation imeamua tutaenda na time na kile kitu ambacho watu wanaenda trend ikienda, yeah.
Ina time. Unaona ina trend ikienda, ina trend ikienda. Nyingine inakuja ina trend ikienda.
Na mwingine anakuja. Kwa ufupi, wasanii wa saizi wanaisha haraka wa kitambo.
Kuliko wa kitambo. Unajua tukiweza kuangalia nyimbo zako ambazo umeimba na kitambo, kama iko na watu na viatu, yani nyimbo bado iko na mawaidha, yani bado iko na manufaa. Lakini kwa sasa kuna nyimbo Gengetone walikuja, lakini wave ikakuja ikapotea, vitu zingine. So it seems that Kenya vitu zina move very fast.
Ndiyo, na kimimi naweza kusema ukiangalia mziki wetu wa nyuma na wa saizi, sahii kuna pesa za haraka lakini hawakai. Wakati wetu hakukuwa na pesa nyingi, lakini wasanii mpaka saizi ukifanywa old school show inajaa na watu wanaimba nyimbo za wale wasanii wa kitambo.
Hazikai. Ndio.
Lakini kuna nyimbo ambazo zilifanywa kama miaka 2 zimepotea, hazijulikani. So ni kama watu wanaenda na huo upepo, watu wanaenda na upepo wa saizi.
Unaenda na majira. Ndio.
Ndio napata kuna mtu ni mtu mzima lakini anaona wacha niimbe nyimbo hii kama ya Gengeton, pengine nitasikilizwa.
Ndio.
Unaona, utasikilizwa kweli, lakini kwa muda mfupi.
But kwa muda mfupi.
Yeah.
Ndio. Na kwako wewe Javan Mpambe, mikakati ipi ambayo umeweza kuiweka ili kuhakikisha kuwa miziki yako inadumu?
Mimi mziki wangu yani huwa ni mziki ambao waweza sikiliza.
Ndio.
Yani waweza sikiliza hata miaka 5 waweza sikiliza.
Ndio.
Kwa sababu mziki wangu ukisikiza unaelewa nini imeimbwa. Yani utaelewa kuna nyimbo zingine kama story tuseme. Sina kwambia naimba nyimbo za maisha, nyimbo za mapenzi, yani kitu ambacho kiko kila siku.
Ndio.
Unajua mapenzi hayaishi kila siku. Kuna mapenzi kwa mama, mapenzi kwa baba pia, mapenzi kwa mpenzi wako.
Yako kila wakati. Ndio. Ndio.
Mapenzi hayaishi hata hayaishi yani milele.